Ground is the entry point of every suffering family. Wale ambao wanataka dedication ya pesa zao, ulienda na ukatupa pesa kwa shrine ya mganga papu. Shetani ana haki ya kuroga pesa yako kwa sababu ulipeleka pesa yako kwa mganga, haukupeleka pesa yako kwa Mungu. Legal ground ya pesa yako kwa attacked. I was teaching last Sunday concerning watu kufanya abortion. Ulitumia pesa yako ukapeana na mtoto akafanya abortion. Legal ground. Those are the strong legal grounds wakati damu imehusika. Unafanya abortion na wewe ni Mkristo, unachukua pesa yako, unapeana daktari, wanaafya mimba ya mtoto wako. Umefungua mlango mkubwa. Lucifer mahali alipo anakuona kilia kilia. Mzima mzima. Legal ground. Why am I talking about that? I'm talking about that because today we are taking the Holy Communion. Hii ni agano jipya. Hii ndio damu tunahitaji. The moment we partake Holy Communion, tunasulubisha huu mwili. Kumubili kuno. Hallelujah. As I preach, anza kuinvestigate. Kwa nini ninapigwa? Kwa nini ninapigwa? Mama, unapokuwa na mimba na wewe si mwaminifu na uko na mimba, unazaa prostitute. Legal ground. Uko na mimba na unapokea pesa za mtu si baba yake. Uko na mimba na unakula pesa za mwanaume ya nje, utazaa prostitute. Na shetani ana legal ground. Am I talking to somebody? Sijui kama mnabarikiwa ama nawakasirisha. Lakini sasa mkikasirika mbinguni inanipenda sana. Hiyo ni nzuri. The moment I preach to you na mnakasirika, mnaona kama sijui mtanipiga, basi mbinguni sasa Yesu ananiandalia payslip mzuri. Legal, hakuna shida. Mtu asema hakuna shida ambayo haina legal ground. Shetani alipata mwanya kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Hebu fanya hivi mkono. The Bible says we are the house of the Holy Spirit. But ukiona moyo wako unakaa vitu vingine, jua tu kwamba shetani ndiye anakaa moyo wako. Legal ground. So legal ground ndio inafanya watu wanateseka. Unachukua pesa zako, hata utapeana fungo la 10, ndio huyo mbio mbio kwa mganga, anaweka unatupa pale na anakuambia rudi nyuma nyuma. Shetani kanasema hiyo kazi niko na anaambia Yesu. Na ati shetani, Biblia inasema katika Petro kwamba shetani kama mshitaki wetu kila siku anatafuta, anaenda kukushitaki. Ngoma tazoli pa konde ku Yesu. Yesu unasema huyu ni mama kanisa. Unasema huyu ni mzee wa kanisa. Unasema huyu ni fulani. Ona sasa pesa sasa amenipatia. Hii kazi ananipa, si ni wewe? Lakini kuanzia leo hii kazi ni ya By the way, ulikuwa that book. Na shetani ambaye tunakemea, wapendwa, ana nguvu, ni mwerevu. He carries the attributes similar to the Lord Jesus. Sisi kile kinafanya Yesu anakuwa powerful ni kwamba Yesu alitoa damu yake na alishinda kaburi, anakaa. Lakini angalia, Biblia inasema kwamba shetani kama simba ananguruma. Sisi tunaita Yesu Simba wa Yuda. Shetani pia anaitwa simba. Unaona? Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Shetani pia anaitwa simba. Anarandaranda. Those are the attributes of the devil we fight. So dawa ya shetani, dawa ya kushinda shetani ni wakati unapokea meza hii kikamilifu. Ndio inaweza kukutenga. Na maandiko yanasema kwamba usirudie tena hiyo upumbavu. Hey, hii Biblia pia ina maneno. Ndiko kidogo. Na ndio wasichana ambao ni nurses hapo katika hii kanisa. Nurses wanaofanya kazi ya nurses, wanaofanya kazi ya udaktari, kazi hiyo usiguze ya abortion. Pita mbali kabisa. Hao watoto na uwanga wote watakuja kwa watoto wako kuharibu. Upende pia. Wakati mwingine naambia kuna profession ambazo ziko delicate, dangerous and tempting. Somebody say tempting. Askari anaenda kwa scene of accident. Mtu alikuwa amepata loan, amebeba shilingi 200,000 ama 500 ama tu 50. Akipiga kwa mfuko hivi na anachukua na anaweka kwa mfuko. Basi akitoka pale ananunua nyama, akikuja kwa nyumba yake katoto kanakuja, "Daddy, daddy." Mara kama kukula chisendi cho mundu kakolane kafile accident. Anachukua hiyo pesa, anaweka kwa pesa, anatumia mtoto school fees. Somebody look at me, legal ground. Unaunganisha mtoto wakati mtoto wako atafika kiwango fulani, ajali inamchukua. Haitaenda, you will never go scot free. Legal ground. Somebody say legal ground. Hizi shida ambazo tunapitia zote ziko na nini? Legal ground. Na hiyo legal ground ni nini? Ni dhambi. Dhambi. So hiyo pesa anasema amefaulu. Amepata elfu mia ngapi? 100. Elfu mia ngapi? 200. Elfu mia ngapi? 300. Anaenda anadeposit shamba. Akifikiria ni mwerevu. Never! Somebody say never. You will never escape. So askari wangu ambao mnakuja hapa wengine. Pesa hiyo peleka kwa station useme mtu fulani wazazi wake watu wake wakikuja mwambie mtu wenu alikuwa na hii pesa. Wakiwa wazuri wenyewe wakupatie kwa kitu kama ni wangwana. Lakini cha werevu bali wafa ule hakuna. Hufaula hakuna. Haleluya. So na deposit shamba, unaanza kupambana na mapepo inaongea lugha usikilizi. Kiuliza mapepo inaongea lugha ambayo sio ya kabila yenu. Kumbe ulichukua pesa ya mtu ya wenyewe na iko na damu. Watu wamenyamaza sana.
Okay, read first. Tusome kwanza katika jina la Yesu. Mtu aseme revival. Revival. Ninawahubiria injili yenyewe. Siwezi paka uchafu, siwezi paka mafuta kwa uchafu. Lazima nikupe neno la ukweli. The Bible says, speak the truth and the truth will set you free. When I give you the right gospel, in fact watu ambao wanatoka hapa kila mahali wanaenda ni wachungaji. Mnawajua hivyo? Washirika wa revival wote penye wako na wakiwa hapa ni washirika. Kwa sababu ya injili nawapatia. Kuna injili, kuna mambo ya kimsingi ya imani lazima ujue na utaishi salama. Shetani akikutafuta hakupati. Akikuita kwa screen hakupati. Nimewaambia watu wakiuza maelfu 700 ploti mzima wananipeleka kwa waganga mpaka screen inapasuka. Unafikiri mchezo? Ati wanaita jina langu. Wanaita, wanaita, wanaita mpaka screen inafanya nini? Pa! Because I'm too big for that. Sasa nimesema kuna kazi ambazo ni delicate. Sisemi kazi ya nasi ni mbaya, ni kazi nzuri. Lakini iko pia na consequence. Kazi ya udaktari ni nzuri, lakini pia ina consequence. Mtu amekufikia amekaa kama hapa, anaanza kukufa, haumhudumii, ati umengoja waweke, wanaitaka pesa gani hiyo? Deposit. Huyo mtu akikufa macho yake yamekushika wewe, anasema ungeniguza ningepona, lakini haukuniguza. Ukitoka hapo unaingia na yeye kwa nyumba yako. Consequence. Somebody say consequence of sin. Aradia. So kama umepewa talanta ya udaktari na unakuletea mgonjwa, mhudumie kwanza, pesa baadaye. Hiyo talanta inatoka kwa Mungu. Pesa baadaye. Nimewahi kuwa hospitali siku nyingine, nikaonea familia nyingine huruma. Wanaenda kuita daktari. Daktari, mgonjwa wetu anataka kukufa. Tumeona wangapi? Na wengine kitu ilipita inaitwa chatting. Chatting. Shetani pia chile msi bala chatting. Somebody say chatting. Kila kitu ni kuchat, kuchat, kuchat. Akikufa hiyo damu Mungu anaitransfer kwako. If you are a doctor, you are a nurse. Hallelujah. Amen. So the devil has legal ground. Mtoto wako anabeba vichwa 10 kwa sababu ulikuwa na wanaume 10. So anabeba ya Mjaluo, Mkusu hapo ndani, Kikuyu hapo ndani, nini hapo ndani, ati wewe ni mwerevu. Hakuna cha werevu. That's why mtoto akili yake haijulikani akili ya wapi. Changanyikiwa kabisa. I'm talking about prostitute women. Ni werevu. Hakuna legal ground. Mpaka utubu na useme nilifanya usherati, ulete mtoto wako mbele ya Mungu useme Mungu, mimi nilifanya usherati nikiwa na mimba ya huyu mtoto. Mimi nina makosa, mtoto wangu ana makosa. Aachiliwe awe Because such sins cannot be just be broken without raising an altar. Because it's covenants. Hallelujah. Kwa nini naongea juu ya mama? Kwa sababu mama ndio mwiko na impact ya kila kitu. Wamama, ukitaka shetani ujue mtindo mpya wa nguo ni wamama. Wanasiasa wakitaka kuleta wanaleta hapo wamama wacheze. Wanamuziki wa mama. Kila kitu advertisement, the best advertisement are women. Mzee anaweza kuadvertise kitu kweli? Ni ngumu. Ni ngumu. Ukitaka kujua shetani ameleta kitu kipya duniani, unaangalia kwa mama. Anaenda kwa saloon na anaambia salonist, nataka nywele moja black, ingine green, ingine yellow, ingine blue. Huyo kama si shetani niambie ni nani? Huyo kama si shetani ni nani huyo anatembea? Wazee ni wachache. Hallelujah. Legal ground. Taifa la Kenya and also observing katika jina la Yesu. This nation is suffering kwa sababu ya pesa za dragon. Ndio unaona uchumi inasumbua. Pesa za dragon zilikuja kama misaada za watu waabudu Mungu. Ndio sababu uchumi unasumbua Afrika. Kwa sababu ya misaada ya China. Nao hawaabudu Mungu wa mbinguni. Nani anajua Mungu wa China? Wewe mkono. Wa China wanaabudu Mungu gani? Do you know that dragon is a god katika Revelation? Do you know that? So hiyo ndio legal ground ya pesa uchumi wetu kufanya nini? Kutekwa nyara. Lazima waendelee kukopa pesa. Na pesa zenyewe sasa ukikopa ndio shida zinazidi. Na ndio naona Mkristo anasema naenda kuchukua pesa ya sheria ya Waislamu haina ushuru. The moment hiyo pesa itaingia kwa maisha yako hivi, pa! Shetani anapiga pesa yako rubber stamp. Pa! Am I talking to somebody? How many are listening? Can you say, Jesus, deliver my life? Deliver my blessings. If I have ever committed them to the evil altars, Lord, deliver my money. So pesa ziliingia hapa za Wachina, za Wahindi, na hizi pesa hawa watu wanaabudu watu wanaitwa Buddhist, wanaitwa Shiites. Miungu ya wapi? Ya baharini. Unajua kuna siku moja nilihubiri hapa nikapigiwa simu kutoka Nairobi. Na embassy moja ikasema, sasa wewe tunakumulika. Bwana asifiwe sana. Tunakumulika. Lakini kama namulikwa lakini nasema ukweli na nasaidia watu yangu, si itakuwa vizuri? Haleluya. Soma tuone.
Waraka wa kwanza wa Petro 5.
No, hasa kitabu cha kwanza. Hasa kitabu cha kwanza, Hosea mlango wa 14.
Ee Israeli, mrudie Bwana Mungu wako,
E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako.
maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako.
Underline that word. Umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Number one, unapigwa kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kufungulia mlango nani? Shetani.
Chukueni maneno pamoja nanyi,
Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mwambie
mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema,
ondoa maovu yote.
Midomo yetu.
Basi, ngoja kwanza mwalimu. Legal ground, somebody say legal ground. Kwa nini umeanguka? Kwa nini umefilisika? Pesa yako ilitumika katika dhambi. Pesa yako ilitumika katika dhambi. Pesa yako ilitumika katika dhambi. So tunaanguka kwa sababu shetani ako na nini? Na legal ground. That's the point. So God is requesting us. He's not requesting. He's calling upon you and me to return unto him. And we return unto him by confessing. Hapana tu kusema samea Yesu. Hapana, piga mguu tu chini. Piga mguu chini na kusema mimi ni mchawi. Mimi ni mrogi. Mimi ni msherati. Mimi ni muongo. Mimi ni mnafiki. Unapopiga hapana sema samea. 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 Sasa wanakusamea nini? Nataka kusamea nini? Kiri dhambi yako na kinywa chako. Hakuna shortcut. Ufisadi ni ya kwenu hapa. Ufisadi ni ya yenu hapa Kenya ama hivi, lakini mbinguni ufisadi is a no go zone. Mbinguni upendeleo is a no go zone. That's why mtu yote hapa akitenda haki, akikubalika, Mungu anamuinua tu. Mungu anakuinua bila kuuliza ruhusa yoyote. Somebody lift up your hand and say, Lord Jesus, I reverse, I cancel in the heavenly realms, I confess my sins, and please Lord have mercy. Nihurumie kwa sababu mimi ni sura yako. May that be your prayer in Jesus' name. This morning. So Hosea inasema umeanguka kwa sababu ya dhambi ya uovu wako. Shetani hawezi kuingia tu kwako hivyo. Hapana. Mpaka kuna kamulango ulifungua. Unaonaje mimi sasa? Mimi nakemeanga vitu vya waganga na wachawi. Na ifike siku pia mimi niende nilambisie miguu kwao. I am done. Nikikemea ina resist kwa sababu gani? I am part and parcel. Amen. Lakini kwa nini wananitafuta? Na wanashindwa? Wakitafuta kwa vitabu zao wanipate. Siko huko. Bwana asifiwe. Ndio sababu siku za kwanza kwanza waganga walikuja kuangalia kama ninaona. Na walipokuwa wanakuja namwambia tu maneno mawili, uache uganga ama leo ni mwisho wa uganga yako. Na hivyo ndio ilikuwa. Somebody say amen. Amen ni mzuri. Sasa mtaki ukweli. Ehe, endelea tuone mwalimu.
Ondoa
Ondoa maovu yote.
uyatakabali yaliyo
Ehe, ukanene yaliyo mema.
na tutakavyotoa sadaka za midomo yetu.
Basi kuna uwezekano hata sadaka yako ya mdomo tu kusema Bwana asifiwe, Bwana anaangalia huku hivi. Si kila kumu nokuo kwetu la kama hivi. Just look at your neighbor please, by the grace of God, sio kwa ubaya. Angalia kwa jirani yako. Mwambie wewe, hii mdomo yako inatoka maneno gani? Mwingine anatusi mtoto. Ochoa kurwe kwa rarao. Mwingine anatusi mtoto umbwa, mbuzi. Wewe hata na ng'ombe mnafanana. Can Produce a cow, sio wataweka BBC na CNN. Wewe na ng'ombe mnafanana tu. Binadamu anaweza zaa ng'ombe? Liko ground. Kwa hivyo mtoto anaanza kubehave kama ng'ombe. Mtoto anaanza kufanya nini? Kubehave kama ng'ombe. Na ni wewe mwenyewe ulifungua hiyo mlango. Ehe.
Ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe.
Ehe.
Ashuru hatatuokoa.
Ruka, enda mstari wa 4 katika jina la Yesu. Enda mstari wa 4.
Mimi nitawaponya
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao.
kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo,
Nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo.
kwa maana hasira yangu imemwacha.
Hasira ya Mungu itakuacha tu wakati utaacha nini? Dhambi. Na ati Mungu anasema atakupenda kwa moyo mkunjufu. Hey.
Nitakuwa kama umande.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mwalimu. Don't worry. Mtu aseme Mungu atanipenda kwa moyo mkunjufu. Ah, I'm talking to Edward. But yet, why Edward? Huwezi kujishika hivi na uko kanisa la Mungu bwana. Hapana. Haya, kila mtu tena. Sasa Mungu atanipenda kwa moyo mkunjufu. Unaonaje ukipendwa na Mungu na moyo mkunjufu? What will happen? Magonjwa itahama, laana zitahama, wachawi wanaanguka, wakikutega mitego haikushiki, kwa sababu Mungu anakupenda kwa moyo mkunjufu. Haleluya! Hey, rudia hapo tena hiyo mstari, sijasikia. Rudia, mtu asikie hapa nyuma. Kuna mtu amesend short of FB. Na sisi tuko FM ya mbinguni.
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao,
Basi Mungu atakuponya kurudi nyuma kwako baada ya kutubu. Alafu
nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo,
nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo,
kwa maana hasira yangu imemwacha.
kwa sababu ni watoto. When the word talks about matawi, it's talking about your children. And it's talking about your children, children. Ati matawi yako ni nini? Yatatandaa.
Na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mizeituni,
Uzuri wake utakuwa kama mizeituni,
na harufu yake kama Lebanoni.
harufu kama Lebanoni. Wewe uliza jirani, wewe angalia yako hii maneno. Kuna moja yako kweli iko kwako kweli ama ni matatizo tupo? Hey. Haleluya! Bwana asifiwe. Mtu aseme Yesu ni Bwana. Hata unifunge leo lazima nafunguliwa. Proceed.
Na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea,
Wakao katika vile watarejea,
watafufuka kama ngano
watafufuka kama ngano, watafufuka. Mtu aseme maisha yangu lazima yafufuke. Baraka za watoto wangu lazima zifufuke katika jina la Yesu. Watafufuka kama ngano
na kuchanua maua kama mzabibu.
na kuchanua maua kama mzabibu.
Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni.
Hehe.
Efraimu atasema, mimi nina nini tena na sanamu?
Yes.
Mimi nimeitika nami nitamwangalia. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi.
Ndio.
Kwangu mimi yamepatikana matunda yako.
Wangu mimi yamepatikana.
Matunda yako.
Ehe.
Ni nani aliye na hekima?
Basi, that's the question. Nani ana hekima?
Naye
Who has the wisdom and who has the knowledge to understand the message of this morning?
Naye atayafahamu mambo haya.
Atayafahamu mambo haya.
Ni nani aliye na busara?
Nani aliye na busara?
Naye atayajua.
Naye atayajua.
Kwa maana njia za Bwana zimenyoka,
Njia za Bwana zimefanya nini? Zimenyoka.
nao wenye haki watakwenda katika njia hizo,
Wenye haki watakwenda katika njia hizo,
bali wasio wataanguka ndani yake.
lakini wasio wataanguka.
Wasio
Wasio, yaani waasi,
wataanguka ndani yake.
wataanguka ndani yake. Mtu apigie Bwana makofi. Entry point isipatikane kwako, wewe utatumika kutoa shetani, kwa sababu wewe si sehemu ya dhambi ya usharati. Lakini the moment utatamani kulipiza kisasi, shetani anaingia sasa mzima mzima. Mwambie, unaonaje? Hata pia unatosha tu. Kwani iko shida? So number one, your sins, your downfall. Your sins, your downfall. Can the church say, my sins, my downfall. My sins, my downfall. Dhambi zangu ndio kuanguka kwangu. I give you 1 minute to repent. Can somebody pray? Inama tu kichwa chako, unajua wewe ndio ulifungua mlango ya mapigo. Hakuna mateso, hakuna shida, haina legal ground. Na wengine nimeanza kuona wananiambia, mtumishi, sasa unajua katoto kangu kanaruka ruka sana. Na nikikapeleka wakadunge shindano ni makosa. Ehe, endelea tuone mama. Upeleke mtoto wako mdunge shindano? Ya nini? Ya family planning. Kwa sababu kanaruka sana baba, sasa mimi nitafanyaje? Wewe! Somebody say legal ground. Unatoa watoto na hujaishikako mtoto na unatoa unatupa kwa choo. Legal ground. Niliwaambia Jumapili iliyopita kwamba nini inafanyika wakati unazaa, daktari anatokea na kusema unajua mimi nilitupwa kwa choo, wewe huwezi zaliwa. Akifika tu mwezi wa 7, wa 6, shh, legal ground. So your sins, your downfall. That's number one. Number two, the medicine of sin is the blood of Jesus through repentance. Genuine, sincere repentance. Somebody say, genuine, sincere repentance. Not a casual repentance, casual. There's a difference between casual and genuine. So when you repent, repent ukimaanisha, ukilia machozi, ukilia machozi, kiambia Mungu ni rehemu kwa sababu unanuka. Ndio sababu Yesu alizaliwa mahali pa kukulia ng'ombe, horini pa kukulia ng'ombe, mahali pananuka. Kwa nini pananuka? Mwanadamu anafanana hivyo mbele za Muumba wake. So prophetically, Jesus hajazaliwa katika palace. Kuzaliwa kwa Yesu ni unabii. Kulelewa kwake ni unabii. Kwenda kuchukua msalaba ni unabii. Akiwa msalabani analia ni unabii. Anasema Baba hawajui. Some of us hatunuki kama.
Hatunuki na umande, harufu yetu inanuka mauaji, inanuka madawa. Oh my God, can somebody just pray? Can somebody just pray? That even if I rebuke that spirit, it refuses because you open a door for it. Tunakemea mapepo inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda inarudi. Mpaka mnasema anointing yangu inaenda wapi? Na ni madhambi zako mwenyewe unazijua. Ukiangusha nyumba za wengine, yako pia itaangushwa. Legal ground. Legal ground. Shetani hawezi kuja kwako bure. Kuna mlango alimfungulia. Na unajua huo mlango, usinipee kazi mingi ya kukutabiri, na unajua tu vizuri. Na unalipia kwa machozi. Wakati mwingine I have delivered girls in my office. Amefanya abortion 5 na hata mama yake hajui. In the name of Jesus Christ. Amen. Look at me. Look at me. Nimefanyia familia deliverance in my office. Mtoto anakiri mbele ya mama yake kwamba amefanya 5 abortions. Mpaka mama anashtuka. Yaani unamaanisha nini? Ati mami nisamehe. Ati because she's a graduate. Mama alimpea freedom. Mtoto wako awe graduate bado ni mtoto yako. Au anafanya kazi kubwa namna gani bado ni mtoto yako. Na yeye ndiye atabeba jina lako kwa uzuri ama kwa ubaya. Hiyo mtoto wako huyo. You know mtumishi, nowadays these children are so clever. They are not in our days. Nowadays, you see my daughter is a graduate. In fact, she is taking a master's. Masters na bila si ana nyumba, ameharibu tumbo. Masters yake inampeleka wapi? I'm asking you, masters yake inampeleka wapi? Tena nakiri. Hey. You know, mommy, if I could have told you now, I could have disappointed you. Sasa wanaongeaga kizungu wakifika pale, hawaongei Kibukusu. Wabukusu wa Waingereza. Wakifika mambo serious ni kizungu ndio nasikiza kwa hiyo ofisi. You know, mommy, if I could have talked to my dad, and dad could have been disappointed with me. So I kept it as a secret. Please, mommy, don't tell my dad. You know dad loves me so much. He will be disappointed. Shame on you! Mtoto wakati anaoleka, anaenda kuoleka kwa mtoto ya wenyewe, anataka watoto, hakuna watoto, hakuna tumbo, tumbo imeharibika. Sasa wanaletea mimi kazi. Baba tafadhali, mimi nimerogwa. Your sins, you are downfall. You killed. Killing has no best word. You are just a murderer. You are just. Please tell your children the repercussion of doing these things. They are dear. Hata mtoroke revival, muende kanisa lingine, mtafute nani, muende Ezekiel na wapi huko. Hakuna. Hakuna. Ndio mnaenda sasa kujificha mbali. Hakuna. Uboni. Kama nasikia uboni kulisana, hukuikanila, maana kuikanila kwa bungali. Lia. Ukikuja kwa ofisi yangu hapana pitisha mimi chandi. Wewe unajua nikiitwa na Mungu ulikuwa wapi? Hatunapitisha na kuuliza wewe, I'm seeing blood in your legs. Hii damu ya nini mama? Ati I don't know. Just pray for me, man of God. I don't know. Damu Hii ni ya nani? Anasema I don't know. Tell the doctor the truth. Tell the advocate the truth. So that he can know in which area he can defend you. Mimi ni daktari. Mimi ni lawyer. Unaniambia baba nimeleta huyu mtoto lakini ametoa watoto watatu na harusi ndio hii imefika. Sijui kama atafaulu hii hiyo ndoa. Tutengeneze kabla hajaenda. Kwa sababu akifika kule akimaliza miezi 3, 5, 6, 7, kuna watu wanaitwa mother in law. Somebody say mother in law. Anasema mjukuu atakuja hapa lini? Mbona mjukuu haingii? Can you tell me the truth? Kwa nini mjukuu haingii? Somebody say mother in law. Babe nabo bamanyanga kama ni wewe sawa. Bora kula iweke sawa. Kwa nini mtoto mimi nimengoja? Basi baadaye matusi yataanza. Ulificha siri. Ambia jirani yako usifiche siri. Ndio Mungu akasema okisomulwale okisomulwale bakawulira sinani bililo. Kwa hivyo kubonise bakisata. Confess your sins and you'll be delivered. Hallelujah. Kama unabarikiwa pigia Yesu makofi mazuri. The Bible says, Proverbs 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Bali yeye aziungamaye na kuziacha rehema.
aziungamanaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake. Part of the work, I normally sit in the office. Please just be genuine with yourself. Yeah. Tell me mtumishi, I know myself. Nimepita A, B, C. Na najua kabisa kabisa mimi Mungu hawezi kusikia maombi yangu. Nikwambie vile tutafanya. The blood of Jesus is sufficient. Is sufficient. Hallelujah. Ndio shetani ambao unakemea na kushinda. Soma hiyo Petro. Unafikirianga shetani ni ndugu yako. Shetani si ndugu yako. He's not your brother. We are fighting serious, serious kingdom. Somebody say, we are fighting kingdom. As I preach the kingdom of heaven, the devil preaches the kingdom of darkness. As I preach to you to go to heaven, as the devil wants you to go to hell. Zinaenda hivi sambamba. Kanisa linapookoa watu 5, shetani anaokoa 500. Kwa sababu kwa shetani kuna meta meta. Ni campaign. Kwa shetani kunafanya nini? Kuna meta meta. That's why wanaume mnakuwa wapumbavu. Malaya wana meta meta. Lakini takataka ni sewage. Campaign. Hallelujah. Nunulia tu bibi yako mafuta imtoshe. Wacha kusumbua watu town ukipendwa pendwa kichwa. Utasema campaign. Vitu vya shetani ni vitamu. Vina meta meta. Wamechapa mafuta, ukiona hivyo unasema, "Ai, oyoyo ne kabira na Yesu ndo tata." Lifwa. Huko ni 500 wanaingia. Kwa Yesu sisi tukipata 5, shetani anapata ngapi? That is the fact, whether you like it or not. That's why Yesu anahubiri anasema atakayevumilia mpaka siku ya mwisho ndiye ataokoka. Nani atavumilia? Swali ni je, nani atavumilia?
Nani atavumilia? Nani atavumilia? Shetani vitu vinametameta. Haleluya. Lakini chini ni mauti, ni kulia na kusaga meno. Vumilia, vumilia, vumilia utashinda. Vumilia ndugu yangu, vumilia utashinda. Na vumilia ulimwengu, vumilia utashinda. Vumilia upate baraka za halali. Wacha kutafuta baraka za haraka. Pata baraka za halali. Za halali. Pata mume wa halali. Usipeleke picha ya kijana yenyewe kwa mganga wa kupatanishe. Wacha Mungu akupatanishe. The right blessing and the fake blessing. Okay, read for us katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro, please make sure that mic works properly, John.
Wa Petro ya 8.
5 kuanzia 8.
Muwe na kiasi na kukesha.
Ati?
Muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na kiasi na kukesha.
Mshtaki wenu Ibilisi.
Mshitaki wenu Ibilisi. And write my accuser. Somebody say my accuser.
Mshtaki wenu.
Mshitaki wangu.
Mshtaki wangu.
Sikia jina ambalo Biblia inamuita.
Mshtaki wenu Ibilisi.
Anaitwa nani?
Kama simba angurumaye.
Kama simba. Underline the word kama simba.
Kama simba angurumaye.
Mwalimu unisomee vizuri tafadhali. That word nataka ni hao watu wasikie vizuri. Can you read it properly please? Nataka watu wasikie vizuri. Wanafikiria shetani.
Muwe na kiasi na kukesha. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi.
Yes.
Kama simba angurumaye.
Kama simba. Maxwell. Simba ba. Zelingwata. Zelipusita. Zelifeseta. Kennedy, are you there? Kama nini?
Simba angurumaye.
Simba. Na wanaitaka simba the king of the jungle.
Jango.
Unajua simba ni king? Hello? Are you there?
Yes.
Kama nani? Simba.
Angurumaye.
Angurumaye. Kwa hivyo sio paka. Sio mbwa unapigana naye ati toka hapa. Wewe ndio unatakana ukimbie. That is the kingdom you are fighting.
Huzunguka zunguka.
Huzunguka zunguka
Akitafuta mtu ammeze.
akitafuta mtu amumeze.
Yes.
Moses is not a dog. It's not a sheep. It is a lion. That's the name of the devil. Sasa ukifikiria tu hapa kufanya mchezo, ndio nasikia hapa niliwaambia mimi ati kukemea kwetu ndio kunafanya wanasema town huyu bishop, huyu mtumishi ana nguvu zingine. Ukipita pombo tano masaa kuomba unasikia tu pa pa pa, lakini ukienda ndani hauoni mbao. Let me ask you a simple question. Are we together? Yes. Can you tell a lion out? Huh? Can somebody look here and listen to me keenly? Can you tell a lion out? Na yeye. That's why ninawaambia tu piga makofi, tuko kwa vita. Ndio tukutoe kwa meno yake, lazima tuweke mikono yetu pamoja. Tunapopiga, shetani anaona moto, shetani anaona radi. Ati tukimwangalia vizuri, endako kwa hiyo kanisa tu vizuri. Masaa ya maombi tunasema ka pa pa pa, wanapigaka mbao, lakini hizi mbao hazionekani kwa mikono yao. We generate Urafiki na pepo lenye iko ndani yako, sina urafiki nalo, sina uhusiano nalo. Kwa hivyo natakana nilipige proper ndio upone. Lakini kusema ati out out, ah, jokers. Hallelujah. Kitabu cha Luka, we are talking about nguvu za shetani, ndio ujue alipoingia kwa maisha yako usifanye michezo. Ehe. Pili, walirudi kwa furaha wakisema,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yesu akawaambia, kama umeme. Underline that. This is the Son of God. So this is God. And he's telling his disciples that I saw the devil coming down as lightning.
Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga shetani, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyo,
Msifurahi kwa vile pepo wanawatii.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Period. But the attribute I want you, my brothers and sisters, to understand is the devil, his name is like lightning. Radi ikipiga hapa saa hii, hawezi kaa kwa hiyo kiti. Ni ukweli ama si ukweli? Radi. Nani amewahi pigwa na radi? Sisi kuna siku tutembelewa na radi before the death of our father. Radi ilikuja kwa nyumba na ikararua tu nyumba kuanzia mbele mpaka chini, ikapasua, ikabeba ahafu ya upaa na ikatupa kwa jirani huko. Mara unafikiria kuni zime ani chingulo cha sasa, yani unafikiria mtu alikuwa na soka anapasua radi, na nyumba ikaanza kunuka. Watu walikuja wakifikiria tumekufa, kumbe tuko salama. Somebody say the name of Satan. Alafu nataka mimi nimpombeleze. So nikisema baba piga makofi, najua chenye nasema. Hatuko kwa sherehe hapa, tuko kwa vita. Ndio tutoe mtu kaburini, lazima tupige makofi na tupige sawa sawa, kwa sababu mwenye tunapigana na yeye pia ana nguvu za, ana territory, ana jeshi. Mungu ana jeshi mbinguni likiongozwa na Michael, malaika Mikaeli. Shetani pia ana jeshi duniani linaongozwa na malaika anaitwa nani? Jezebeli. Malaika mwingine anaitwa nani? The Beast. Mwingine anaitwa nani? The Dragon. These are the commanders of the armed forces of Satan. The dragon, the beast, the snake. Alafu nataka ati niseme in the name of Jesus. Bali bakulinde bami bali qualify. They call themselves, I'm sorry, don't misquote me, but they call themselves the mightiest and mightiest. They just tell the devil, in the name of Jesus. Ah! Ali ni karanga ne mbaka kusana, wewe ino nani bana no. Abese sala ngo welesi. Amesema, this is a kingdom determined to destroy. So now, Sins and will be healed and be forgiven. Tubu dhambi zako ukaponywe, ukafunguliwe. That's why the Bible says, those mkiri dhambi zenu ninyi kwa ninyi mupate uponyaji. Kitabu cha Yakobo. Unapotubu kikamilifu, kazi ya mchungaji ni rahisi, kazi yangu ni rahisi sana kukukomboa, kwa sababu shetani hana mahali pa kushikilia. Very simple. Soma tuone katika jina la Yesu.
15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Yes.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, waangalie, na akiomba kwa bidii.
akiomba kwa bidii, kiomba kwa bidii.
Confess your sins to one another to bring healing and deliverance. Number 3, God will forgive you and heal you and heal your land. Mungu ataponya mpaka maeneo. Kitu ambacho kimezuia Kenya kupona ni kwa sababu tuna viongozi wamekataa kutubu. Wanaposimama mbele ya watu, they are not ready to repent. Hawamaanishi. Mpaka wameweka mikutano ya imani ati wanatuita ati Kasarani, ati Nyayo, ati wapi, ati mimi nisimame hapa, ati na sheikh amesimama hapa, ati naombea nchi. Uongo mtupu. Second Chronicles 7:14, but you can start from 13. Second Chronicles 7:14. If my people call upon my name will repent and leave their dirty ways, I will hear their prayer and heal the land. Ikiwa walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka wapi? Mbinguni na kuponya. Kwa nini Kenya inaugua? Tuna viongozi wa sometimes they want to force us, na wanakupea karatasi na wanakuambia you must pray within 3 minutes. Do you hear? How many minutes? 2 minutes. 3 hapana? 2 minutes. You will pray, Sheikh will pray, Muhammad will pray, mwingine na mkia pia akuja afanye hivi. Hiyo mimi nawaambia I'm sorry. They go to the churches, but they are not sincere. They are not genuine. They are hypocrites. Ndio wanafanya nchi yetu inateseka. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa wananiambia, sasa you know what? With hii injili yako kali kali, sasa tutatembea na wewe. Nasema mimi nataka nitembee na Yesu. Mimi nataka nitembee na nani? Na Yesu. Na ninaamini kwamba I'm praying for people from this church one day. Kama nataka Prado nipate Prado ya halali, lakini sio ya kununua. Wangapi wananiombea maombi kama hayo? Unajua hata leo watu wamepewa bahasha ya 20,000 20. Sasa tunakutana Monday. Unajua sasa wacha hii unabii kali kali. Mimi walinipa 20. Sasa nimuulize hii 20 utakulia miaka ngapi? Wewe unachukua 20 kusaliti injili, kusaliti ukweli. Mimi nasema mimi 20, lakini Mungu atanipa milioni kwa wakati wake. Haleluya! Wangapi wataniombea nibaki imara? Wangapi wananiombea nibaki imara? Hey. Ati kuomba kwake mwenye haki kutafanya nini? Kutamponya. Kwa hivyo nchi yetu inapigwa na mapigo. Nchi yetu haiponi kwa sababu kuna watu wanajiita na majina kama yangu hii. Kuna so-called bishops and prophets, anapopewa bahasha haambiwi mjamaa wewe ni mwongo, haambiwi mjamaa unadanganya, haambiwi jamaa tubu, haambiwi jamaa wacha uongo. God loves you. In fact, we see the anointing upon your life. Hiyo ndio unapewa wanapeana pale. Ati kwa sababu wanatengeneza jina wapate kabahasha. Hiyo mimi simu. Haleluya. Haleluya kanisa. Siku nataka Prado naambia na by the way, hii kanisa watu wako wanabarikiwa. Ni kwa muda si mrefu sana. Tunaambia tu watu 10 peke yao. Na Prado inaingia. Si ndio? Sasa roho kona. I am praying for you people so that God blesses you and you bring back the right blessing in the house of God. Somebody shout amen. Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wengine hawawezi nyenyekea, wako juu. Ukimwongelesha anajua, ukimpea point anajua. Sasa utasaidia ukimwambia tubu, sema I'm just okay. And by the way, how many of your pastors been wako? Na wakati Mungu anakupenda tena, inamaanisha maombi yako mbingu inapita. Na wakati maombi yako inapita, inamaanisha wokovu wako uko na value. Na amesema atakupenda kwa moyo mkunjufu. Sasa amesema hivyo? Na moyo mkunjufu sio upendo wa unafiki. Kama kwa wamama. Wamama hawa upendo wao ni wa unafiki. 70% ya mama akikuhaka uchunge. Wanasema kwa gariani ochunga. Vile unapiga tu watu watatu. Wacha nikwambie kwa dada, hata kama ati bwana anajifanya anampenda, bwana yake huyu kweli atamwacha tu kesho. Bwana mhakile. Wamama, Bwana asifiwe. Hadi nasikilizaga stories zingine mpaka nashangaa. Abulala mikhala ngeko khawulile tawe. Ndangula mala narekeresia masesi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kubali tunipende. Bwana asifiwe. Ati Mungu ataponya nchi yetu. Magonjwa iko njiani inaitwa Mpox. Iko tu njiani. It's just around the corner. It was just wisdom for now. Serikali ingesema tu kwamba wafunge mipaka, matransit kutoka wapi? Kutoka wapi? Rwanda or whatever. Imetoka Democratic Republic of Congo. Wangesema tu transit zenye ziko madereva wote wenye wako huko wasiingie. Lakini kwa sababu wanaunda pesa, pesa ni ya maana kuliko wewe, utaanza tu kusikia kizungu soon, very soon. You know what? Today we have tested 4 and they are positive.
Please take care. Simple, funga mpaka. Kulikungira. Hao watu wanafanya Kanduyi, watu wa Kanduyi beba mkono. Hii laini ya Kanduyi, Webuye mpaka Nairobi. Bamila na mlema bakula kama hii ndio bakula chinjuku ne lili yanga mukhesiana sina sina. Wewe kama kwa haketi. Wale walioko kwa hii njia, take precautions. But because somebody somewhere wants to make money, he cannot give serious decisions, sound decisions. Bwana asifiwe. Come here in Hebrews 11:6, we believe that God is here. Unapokuja kwa Mungu, uamini kwamba Mungu yuko. Na anapokuweko, unapotubu, unatoka kanisani ukiwa free. Unapoleta magonjwa hapa, unapoleta shida hapa, amini ukitoka mlango hapa, you are free. Mtu alikutisha, you are free. Na leo umebahatika sana kwa sababu tunapokea Holy Communion tarehe 1. Today is a blessed day because it's the first day of the month and you are going to partake a Holy Communion. Hallelujah. Can somebody celebrate Jesus? With a hand? Piga Yesu makofi. So remain faithful. Endelea kumtumikia Mungu hata kama utabaki peke yako. Nitamtumikia Mungu hata kama nitabaki peke yangu. Mtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kile ninaomba tu ni mwangu mfanye nini? Mniombee. Proverbs 22:4, then 24:13 to 14. Proverbs 22:4, 24:13 to 14 as we conclude in the name of Jesus. God says also, He will restore your land and you will have plenty of grain. Hayo maneno yote iko katika kitabu cha Hosea. Mungu ataponya mpaka mashamba yenu, mtatoa mavuno mengi. Na mnapotoa mavuno mleta nini? Mavuno katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Yes.
2:4. Thawabu ya unyenyekevu ambao
Thawabu ya unyenyekevu, thawabu ya Bwana ni thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana, utajiri na heshima Nayo ni uzima.
ya unyenyekevu, heshima nayo ni uzima.
Mambo haya ninawapatia ni uzima, utajiri iko ndani, heshima iko ndani. And him was yours at a go. Niko nawapa uzima, baada ya uzima utajiri, baada ya utajiri heshima. Unaona? Si mko vizuri? Mko vizuri? And you imagine sasa, you imagine Mr. Moses. Yeye sasa ni principal. Ametembelea mwalimu yake. Can he or she dare give you a sukuma wiki? Principal amekuu. Hawezi thamani na anataka atengeze jina. Ward nani Rose, unatembelea village admin. Can he dare joke with you? Ani umeenda huko village admin, siwe ni huko juu. Si lazima wakati vizuri. Ukifika kwa mkutano anasema the boss, the admin has arrived. Heshima, mtu aseme heshima. Heshima. So uzima iko ndani, baraka ziko ndani, heshima iko ndani. Unaonaje? Haya, mimi nikienda branch, hata kama Yesu alipanga kutokuchinja kuku, lazima kuku itachinjwa. Naweza tu kulala Serena ama Intercontinental. Tukasikia masaa ya jioni, tukakula sapa, tukamaliza. Nikasikia mtumishi, tunataka tukupeleke upumzike. Mimi nafikiri ndalala hapo, wanapeleka mimi wapi?
Serena. Na nyumba yao ni smart. Heshima. Bwana asifiwe. Kuna heshima. Mungu akikupenda, Mungu akikupaka mafuta, kuna heshima yake tu. Bwana asifiwe. Siku nyingine nikaenda na mwingine hapa, akarudi akakasirika. Tulienda kwa CEO. Mtu aseme CEO. CEO. Kenya Power. Basi wakati wa kutoa sadaka, na Mungu wangu akasema usipokee hiyo sadaka. Na yeye naye akaona ati mimi ni mjinga. Ati mimi ni mjinga? Akatoka huko na anakalisha mkutano watu wa against me. Simika mlimnamjua? Anatoka hapa mbele. Unaweza endaje kwa mtu mkubwa kama huyu? Bwana asifiwe. Amen. Hai bwana kama hausi wangu. Hai bwana kama hausi. Basi wao sasa tukamaliza maombi, ndio wakani drive straight mpaka Safari Park. So ukimjua Mungu anakupa nini? Rudia tena hiyo mstari. Hiyo umesoma tu sasa Proverbs 22. Inakupa 22:4. Proverbs 22:4. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Mungu ni utajiri heshima Nayo ni uzima.
ni utajiri, na heshima, nayo ni uzima.
Hai, unaonaje? Ambia jirani unaonaje? Unaonaje?